Mwenyekiti, mimi na swali moja tu. Mkurugenzi amejipanga vipi ili kuweza kutoa elimu ya chanjo hii hasa katika kata za pembezoni, akianzia na kata ya Mbabala, maana wanafunzi sasa wataharuki ya kwenda shule, wakiona gari tu ya mkaguzi wanajua ni chanjo na wameshalishwa sumu kwamba wasichanjwe na wakimbie kweli kweli. Sasa je, mkurugenzi umejipangaje hasa kwenye kata za pembezoni ili gari la matangazo ili basi linasema likianzia na Mbabala kutoa elimu ili wananchi wetu wa kata zetu kule waweze kuwa na utulivu, hasa katika shule zetu zote waweze kuendelea na masomo?
Mwitikio niliona mkubwa sana. Mimi nilifika pale saa 1 kamili, tayari watu wameshonana pale. Lakini pia niliwasiliana na daktari asubuhi hiyo, nilimuuliza jana ndio siku yetu ya kwanza, mwitikio nao ulikuwa mkubwa sana, tulitegemea around watu 600, lakini walikuja zaidi ya watu 1100. Sasa tutakachokifanya baada ya wewe Mheshimiwa Diwani, of course ipo kwenye program tayari, timu ya madaktari tutakaa nayo leo. Mheshimiwa DC nafikiri anaweza akaongea baadaye, kwa sababu naye ametoka kwenye hiyo hiyo kuhamasisha. Timu ya madaktari na wataalamu wa afya itatulazimisha tutembee kwenye kata zote na tutembee kwenye maeneo yote ambayo yenye mkusanyiko ili kuwaeleza kwa kina. Kuna upotoshaji mwingi najua, na kazi yetu sisi kwa maana ya jiji na watumishi wote ni kueleza ukweli ili ile hiari isije ikapotoshwa. Kwa hiyo kwanza mimi nishukuru kwa hiyo alati uliyotupa kwamba Mbabala wanakimbia, lakini najua kwa kutaja Mbabala manake kata nyingi za pembezoni zikawa zinauelewa wa namna moja. Unaweza kukuta tunauelewa kumbe ni wa mjini tu hapa. Kwa hiyo nikitoka hapa pamoja na daktari, nafikiri naye yupo, atakuwepo, amekuja na Mheshimiwa DC, tutaanza operation ya kutembea pembezoni kuanzia leo na kuendelea, ili at least watu waelewe, wafanye maamuzi sahihi.
Kutokana na Makole kuwa kata kongwe na kata mama katika jiji la Dodoma, na kwa kuwa Makole ni kata ambayo iko mjini, unapotaka kuingia Dodoma mjini lazima upite Makole. Je, mkurugenzi, nimekuwa nikilalamika kwa mara nyingi sana kuhusiana na shule za msingi Makole na shule tatu katika kata ya Makole, shule ya msingi Chaduru ambayo ipo opposite na nyumba ya mheshimiwa mbunge, na shule ya msingi Ipagala na shule ya msingi Makole, ambayo shule ya msingi Makole tuna share pamoja na kata ya Viwandani. Je, halmashauri ya jiji la Dodoma haioni umuhimu wa kuweza kurekebisha hizi shule zikawa na muonekano mzuri na kufanya maboresho katika madarasa pamoja na vyoo vya wanafunzi?
Niwarudishe nyuma wakati wa tunafanya budget. Kama shule ilikuingia kwenye budget, nilishatoa maelekezo kwa afisa elimu msingi na sekondari waliletee zile shule na kuelekeza waanze mchakato wa masuala ya manunuzi, kutafuta mafundi na taratibu zote zile za ujenzi wa shule. Kwa hiyo kama Makole hizo shule alizozitaja Mheshimiwa Diwani zipo kwenye kabrasha la budget, maana yake kuanzia mwezi huu wa 8 tunaanza ujenzi wa shule hizo kwa mujibu wa program ambayo tulikuwa tumeandaa kwenye budget.
Kata ya Chihanga ni miongoni mwa kata 41 zilizopo katika jiji la Dodoma. Lakini kata ya Chihanga haina sifa ya kuitwa jiji kwa sababu haina huduma muhimu zote kwenye kata ile, ikiwemo watumishi na nyumba za watumishi, madarasa na vyoo. A, ni lini sasa mkurugenzi wa jiji la Dodoma ataleta huduma hizo muhimu katika kata ya Chihanga? B, katika kata ya Chihanga shule ya sekondari tulikuwa tumepata hela kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za walimu, na katika mradi huo kata za wenzangu zinaendelea na ujenzi. Je, zile hela za ujenzi wa nyumba ya watumishi kata ya Chihanga zilienda kata gani? Naomba kusaidiwa majibu haya.
Ili tuende vizuri, mimi nimefika Chihanga na nimeona kuna huduma zipo, japokuwa yeye anasema hazipo kabisa, mimi nimeziona, lakini akishasema mheshimiwa, hutakiwi kubishana naye sana. Ila ili swala la B, ili niunganishe A na B, naomba wiki ijayo nitume mchumi wa jiji aje kwenye hiyo kata aainishe miradi iliyopo, na bahati nzuri kwa sababu mifumo imeanza kufunguka leo ya kutumia fedha, nina hakika kwenye bajeti yako kama kutumia mwaka jana lazima isogezwa mbele, itatumika mwaka huu.
Mheshimiwa Naibu Mstahiki Meya, nichukue fursa hii kuwapongeza waheshimiwa madiwani wote ambao kwa pamoja tunashirikiana katika kuijenga jiji letu la Dodoma. Mimi na matarajio makubwa sana na wewe mkurugenzi, kwa maelezo ya jana ambayo ulikuwa umeyatoa hapa, na matarajio makubwa sana kuona Dodoma inakwenda mbele, hasa kwenye kusimamia miradi ya maendeleo ili tuweze kuipeleka mbele zaidi Dodoma.
Kikubwa nataka niseme, tunapoenda kwenye kata zetu tuzingatie sana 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 usimamizi wa rasilimali ya kata zetu na hasa fedha zile zinazoenda kwenye kata. Tutekeleze miradi yetu iwe inaisha, vipolo vipolo vile vyote tupeleke hela itosheleze uishe mradi, ili tuseme kama ni majengo ya kata, ofisi za kata sasa hivi tunazo 20 tayari zimekamilika. Kama ni majengo ya madarasa, nafikiri kwenye madarasa tumefanya vizuri sana sana sana, tumemaliza asilimia karibu 90 na kwa hiyo na miradi mingine twende tukaimalize hivyo.